Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathiran. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia sala na salama kipenzi chake mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na wale wote waliomfuata yeye katika Uislamu aliyofundisha na kuueneza. Ninayo furaha tele kukutana na wewe msikilizaji leo hii katika kipindi chetu pendwa cha mawaidha ya Kiislamu, kipindi ambacho kinazungumzia mada mbalimbali zinazohusiana na dini yetu ya Kiislamu. Na tupo katika mfululizo wa mafundisho yaliyokuja katika dini yetu ya Kiislamu kuhusiana na safari ya mwisho ya mwanadamu, safari ya kuelekea kwa Mola wake. Hapa tunazungumzia maandalizi na namna ya wale wanaomwandaa yule maiti wa Kiislamu mpaka anapokwenda kuzikwa na yanayofuata baada ya hapo. Na katika mawaidha yetu yaliyopita tulizungumzia namna ya sanda, sifa zake zinazokuwa, na sanda ya Muislamu vile yatakiwa kuwa, na namna anavovishwa sanda maiti wa Kiislamu. Na leo hii biidhnillahi taala tutazungumzia namna anavyobebwa yule maiti baada ya kuvishwa sanda na namna ya wasindikizaji wanavyotakiwa kuwa wenye kumsindikiza maiti huyu kuelekea kuzikwa. Na baada ya mada hii tutazungumza kuhusiana na sala ya kumswalia maiti huyu kabla ya kuzikwa. Sasa ewe ndugu msikilizaji ambaye umeshamuandaa maiti wako na kumvika sanda, watakiwa kujua sasa kumtoa pale sehemu ambayo ulimkoshea na kumvishia sanda na kumbeba na kumpeleka kule anakoelekewa kuzikwa ni jambo la lazima. Ndio maana wanachuoni wa Kiislamu wamesema yajibu hamlu aljanazati wattiba'uha, inawajibika kumbeba ndugu yetu aliyefariki Muislamu baada ya kuandaliwa na kusindikiza mpaka kumfikisha kule anakoelekea kuzikwa, kumsindikiza huyu maiti. Wadhalika min haqqi almayyit almuslimi ala almuslimin, na hilo ni haki ya maiti wa Kiislamu juu ya Waislamu waliobaki hai. Wa fi dhalika ahadith, na katika hili kuna hadithi nyingi zimekuja. Tutataja baadhi ya hadithi hizo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipata kusema haqqul muslimi ala almuslim, haki ya Muislam juu ya Muislamu mwenzie. Wa fi riwayatin, na katika masimulizi mengine ya hadithi Mtume alisema yajibu lilmuslimi ala akhihi, inawajibika juu ya Muislamu kwa ndugu yake khamsun, mambo matano. Wewe kama Muislamu juu ya ndugu yako Muislamu, basi wewe unawajibika kumfanyia mambo matano.
Jambo la mwanzo ni raddu salam. Jambo la mwanzo ni kujibu salamu akikusalimia Muislamu mwenzio. Kakusalimia akakwambia assalamu alaikum, au kakwambia assalamu alaikum wa rahmatullah, au kakwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, basi ni juu yako kumjibu salamu ile. Na kuna fadhila nyingi za kujibu salamu ile, na kuna faida nyingi kadhalika za salamu, ikiwemo watu kupendana, ikiwemo ni sababu ya watu kuingia peponi kwa kusalimiana na mengineyo aliyotaja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa mwenzio Muislamu akikusalimia assalamu alaikum, watakiwa kumjibu na kuitikia, ni haki yake. Haki ya pili ni iyadatul marid, kumtembelea mgonjwa. Nduguyo Muislamu atakapougua ni wajibu kutembelewa na kuonwa na ndugu zake Waislamu. Na haki ya tatu ni ittiba'ul janaiz, kusindikiza maiti wa Kiislamu wanapoenda kuzikwa, kusindikizwa zile maiti zinavyopelekwa kuzikwa, na ndio mada ambayo tuko nayo leo. Na haki ya nne ni ijabatu da'wa, kuitikia mwaliko kama nduguyo kakualika mwaliko, ima chakula cha harusi, walima, chakula cha bwana harusi anachokitoa kwa kushukuru na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema aliyomjalia ya kufunga ndoa. Baada ya kuoa na kumwingilia mke wake akawaita watu, basi kujibu mwaliko huo na kwenda kula kile chakula ni lazima, endapo tu katika mwaliko wa kutoambatana na mambo maovu yanayofanyika na baadhi ya Waislamu zama hizi katika harusi zao, ikiwemo kuweka miziki, wanawake kupayuka, wanawake kucheza hovyo hovyo mbele ya wanaume na mengineyo. Ikiwa mwaliko umesalimika na maovu, basi ni lazima mtu kujibu mwaliko ule. Na haki ya tano ni tashmitul atis, kumwombea dua yule aliyepiga chafya na akasema alhamdulillah. Wewe unatakiwa useme yarhamukallah, na yeye anatakiwa kujibu yahdikumullah wa yuslihu balakum. Hizi ni haki tano katika zile haki za Muislamu kwa Muislamu mwenzie. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hizi haki tano, katika riwaya zingine aliamrisha akasema, udu almarid, mtembeleeni mgonjwa, wattabi'u aljanaiz, na sindikizeni maiti wanavyokwenda kuzikwa. Mambo haya tudhakirukumul akhirah, yatakukumbusheni nyinyi na siku ya mwisho. Na kulisindikiza jeneza au kumsindikiza maiti wa Kiislamu kupo katika hali mbili. Kupo katika hali mbili. Hali ya mwanzo ni tibauha min indi ahliha hatta salati alaiha, ni kusindikiza ile maiti inavyobebwa toka nyumbani kule ilikoandaliwa mpaka pale atakapowekwa na kusaliwa sala ya maiti. Na kusindikiza kwa hali ya pili ni ittiba'uha min indi ahliha hatta yafrugha min dafniha au hatta yufragha min dafniha, ni kusindikiza ile maiti kutoka nyumbani kwake na kwa wakeze mpaka kumaliza kuzikwa kwake. Kuna watu wanasindikiza ile maiti mpaka pale ambapo pahala ambapo wameichagua kwamba maiti hii itaswaliwa hapa. Akishaswaliwa maiti, yeye anaelekea sehemu zingine, na wengine wanamaliza wanakwenda mpaka mazikoni, wanaosindikiza ile maiti na hawaondoki isipokuwa mpaka yule maiti amezikwa. Zipo hali hizi mbili na zote zimekuja katika sheria yetu, lakini hali ya pili ni bora zaidi kuliko hali ya mwanzo. Na thawabu ya hali ya pili ukasindikiza mpaka maiti akazikwa ni bora kuliko ukaishia pale ambapo aliswaliwa yule maiti na wewe ukaenda zako. Na katika hili imekuja ripoti, imeripotiwa kutoka kwa masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim. Miongoni mwa hadithi zilizokuja ni hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Anasema walivyokuwa katika Madina, idha hudhira minna almayyit, pindi anapofikwa na sakaratul maut maiti wetu, adhanna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa tukimwomba idhini ahudhurie pahala pale maiti wetu anakaribia kutoka na roho Mtume sallallahu alayhi wasallam. Basi Mtume alikuwa anamhudhuria, fahadhara wastaghfara lah, alikuwa akihudhuria Mtume sallallahu alaihi wasallam maiti yule na anamuombea dua, hata idha qubida, mpaka anapotolewa roho yule maiti Mtume anakuwepo. Ensarafa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa man ma'ahu hatta yudfana, wanaondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam wakimsindikiza yule maiti na wale ambao walikuwa pamoja na Mtume wakati huo mpaka anazikwa. Na hii ndio ile hali ya pili, yani unashuhudia maandalizi, unashuhudia kifo chake, maandalizi yake, unakwenda unamsindikiza yule maiti mpaka anazikwa, na ndio hali iliyokuwa bora kabisa yenye thawabu nyingi. Anasema Abu Said, wa rubbama tala habsun, na mara nyingine muda unakuwa mrefu wa kusubiria. Tala habsu dhalika ala nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasubiri sana katika maandalizi mpaka kuzikwa. Masahaba walivyoona vile, anasema falamma khashina mashaqqatan dhalika, tulipofia tabu juu ya hilo kwa Mtume, mashaqqatan dhalika alayhi, qala ba'd alqaum, wakasema baadhi ya watu, li ba'd, kuambia ndugu zao masahaba, law kunna nu'dhinu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, yani wakasema law kunna la nu'dhinu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bi ahadin hatta yuqbada. Anasema lao tusingekuwa tunamwambia Mtume haji kwa yoyote yule katika maiti zetu mpaka atakapokuwa amefariki. So mara nyingine mtu yupo katika sakaratul maut, muda unaweza kuwa mrefu mpaka roho yake inatoka. Kwa wakaona kwamba wamwite Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya mtu kutolewa roho. Fa idha qubida adhanna, pindi anapotolewa roho tunamuita Mtume sallallahu alayhi wasallam kushuhudia yaliyobakia. Kwa hilo wakaona falam yakun alayhi fi dhalika mashaqqa wala habs, hatopata tabu ya kusubiri muda mrefu wala hatopata shida. Waliposhauriana hivyo baadhi ya masahaba wakasema fa'alna dhalika, tukafanya jambo hilo. Wa kunna nu'dhinuhu bil mayyit ba'da an yamut, wakasema tukawa tunamuita ahudhurie maiti wetu na kufanya taratibu ambazo zinafuata baada ya kufa, yani paka pale ambapo maiti amekufa, ndio alikuwa akienda kumwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam aje. Fayatihi, alikuwa akija Mtume sallallahu alaihi wasallam, fayusalli alayhi, anaswalisha sala ya jeneza kwa yule maiti, anamsalia. Alikuwa akimaliza kuswali Mtume, farubba man saraf, huenda anaondoka, anawaachia masahaba waende wakazike.
Na hii ndio hali ile ya mwanzo kwamba mtu anaweza akahudhuria katika sehemu ambayo yule maiti anasaliwa, akasali sala ya jeneza ambayo tutakuja kuizungumza katika kikao kinachokuja ilivyo, kisha akaondoka. Wa rubbama makatha, na mara nyingine alikuwa akikaa hata yudfana almayit, mpaka anapozikwa maiti. Na hii ndio hali ya pili ambayo ndio bora zaidi, mtu kukaa na kusubiri mpaka maiti atakapozikwa. Hali zote mbili Mtume zimethibiti kwake yeye alizifanya. Fakunna la dhalika hinan, anasema tulikuwa katika hilo muda, yani akifa maiti ndio tunaenda kumtafuta Mtume aje. Thumma qulna lam yashkhas an-nabii sallallahu alayhi wasallam, kisha wakapata rai nyingine. Rai hiyo ni ipi? Akasema wahamalna janazatana ilayhi, tukawa sasa hatumwiti kuja kwenye kuhudhuria maiti wetu majumbani mwetu, tukawa tunabeba maiti zetu tunapeleka kwa Mtume, hatta yusalli alayhi, mpaka asalie Mtume sallallahu alayhi wasallam zile maiti, inda baitihi, nyumbani kwake. Wakaona jambo hilo ndiyo bora na lililokuwa jepesi kwa Mtume. Fakana dhalika al-amru ila al-yawm, anasema Abu Sa'id al-Khudri, tukawa tukifanya hivyo mpaka leo hii. Lengo la kuwasomea hadithi hii na lengo la kuwasomea mafundisho haya ili muone hali ilivyokuwa na yote yalifanyika kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo basi maiti atakavyoandaliwa wa Kiislamu na amevikwa sanda, huwa anatolewa na kupelekwa sehemu ambayo imeteuliwa kwamba ataswaliwa swala ya maiti. Kwa watu, kuna baadhi ya watu wanachukua jeneza pale na wanaichukua ile maiti pale na kuisindikiza mpaka ile sehemu ambayo ataswaliwa. Akiswaliwa, wengine hubakia pale na kuwaacha ndugu zao wengine wanakwenda kufanya mazishi. Kwa hawa wanaobakia wasilaumiwe, wasilaumiwe. Jambo hili limethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwingine wanabakia, au mwingine anawahi sehemu, au mwingine ana dharura. Yote huwa yanatokea. Wengine watu wazima hawezi purukushani za makaburini, milimani kupanda, nonde na vinginevyo, wanabakia kwa wasilaumiwe. Wanapata thawabu zao kwa kile walichoshiriki. Na wengine ulichukua lile jeneza na mchukua yule maiti na kwenda naye moja kwa moja mpaka mazikoni, wakashuhudia mpaka mazishi. Bila shaka wanapata thawabu za ziada, lakini wote wako katika kheri. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam alipata kusema, man shahida aljanazati, man shahida aljanaza, yule atakayeshuhudia maiti wa Kiislamu, min baitiha, toka nyumbani kule, yani toka nyumbani alikoandaliwa. Na katika riwaya nyingine imekuja manittabaa janazata muslimin, yule atakayesindikiza maiti wa Kiislamu imanan wahtisaban, hali ya kuwa anaamini kwamba hiyo jambo la kusindikiza hiyo maiti ni wajibu kwake, wahtisaban, na hali ya kuwa anajua kwamba baada ya kuamini atalipwa, basi mtu huyo kuna malipo anastahiki. Kwa hiyo atakayelisindikiza hatta yusalla au hatta yusalli alayhi falahu qirat, atakayelisindikiza kutoka nyumbani mpaka sehemu iliyoteuliwa kwamba atasaliwa hapa, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema malipo ya mtu huyu ni qirat. Qirat na qirat anasema ni ujira mfano wa safu ya milima ya Uhud, uzito wake na wingi wake. Waman shahidaha, na yule atakayeshuhudia ile maiti ya Kiislamu, hata tudfana, mpaka itakapozikwa. Fi riwayatin, katika riwaya nyingine mpaka itakapomaliza kuandaliwa, falahu qiratan, huyu atalipwa qiratan, malipo mara mbili ya yule wa mwanzo. Kwa hali zote mbili zipo, hali zote mbili zipo. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa nini maana ya qirat?
Mtume akasema mathalul jabalaini al'azimain, ni mfano wa majabali mawili yaliyokuwa makubwa. Na katika riwaya nyingine mfano wanasema kullu qirat mithla Uhudin au mithlu Uhudin, kila ya qirat ni mfano wa mlima wa Uhud uliopo katika mji wa Madina. Wa hadha alfadlu fi ittiba'i aljanaiz, na hizi fadhila ni zipo kwa kumsindikiza yule maiti. Wa hadha alfadl fi ittiba'i aljanaiz, na hizi fadhila ambazo zipo kwa kumsindikiza yule maiti wa Kiislamu, awe maiti wa Kiislamu, yule maiti awe mwanaume au mwanamke. Hizi fadhila zipo kwa nani? Hizi fadhila, wewe Muislam na wewe msikilizaji, sikiliza kwamba innama huwa lirijali duna nisa, zipo kwa wanaume pasina wanawake. Linahi nabii sallallahu alayhi wasallam lahunna an ittibaiha, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amewakataza wanawake kusindikiza hizi maiti zinapobebwa na kupelekwa sehemu ya kusaliwa, kadhalika zinapobebwa na kupelekwa sehemu ya kuzikwa. Na katazo hilo lilokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa nahyu tanzih. Faqad qalat Ummu Atiya radhiyallahu anha, amesema Ummu Atiya, kunna nunha, tulikuwa sisi tukikatazwa. Ummu Atiya ni mmoja katika wakina mama wa kisahaba. Au katika riwaya nyingine, nahana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an ittiba'i aljanaiz, tulikatazwa kusindikiza maiti wanapotolewa majumbani na kwenda kuswaliwa, kwenda moja kwa moja kuzikwa. Walam yu'zam alaina, na katazo hilo wala likutiliwa mkazo. Ndio maana wanachuoni wakasema wengine, wa huwa nahyu tanzih. Naam. Kwa hiyo wanawake katika dini yetu ya Kiislamu hawaruhusiki kusindikiza maiti, hawaruhusiki. Naam. Na haifai watu wakafuata na kusindikiza maiti hawa wakiwa wameambatana na mambo ambayo yanakhalifiana na sheria yetu. Yaani kuna mambo ambayo yamekhalifiana na sheria yetu, hayafai kuwepo kipindi cha kusindikiza maiti wetu hawa. Waqad jaa an-nassu fiha, imekuja dalili katika hili linalozungumza ala amrain, juu ya mambo mawili. Jambo la mwanzo ambalo halifai kufanywa na wasindikizaji pindi wanaposindikiza maiti wetu kuelekea kuzikwa ni rafu sauti bilbuka, kunyanyua sauti kwa kilio, kunyanyua sauti kwa kilio. Kadhalika wattiba'uha bilbukhur, na kusindikiza ilo jeneza au kumsindikiza huyo maiti huku watu wakiwa wanaambatana na moshi ukifuka. Na katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kusindikiza jeneza kwa sauti au moto. Watu wamewasha moto kama mwenge, jeneza na lenyewe laenda, mishumaa. Haya katika Uislamu mambo hayapo. Haya katika dini yetu ya Kiislamu mambo haya hayapo. Watu wanalia. Ndio maana wanawake walikatazwa kusindikiza majeneza, kwa sababu wanawake tunajua ni wenye vilio vikali baadhi yao. Kwa haya mambo hayatakiwi na kunyanyua sauti kwa kilio na kuwasha mishumaa na mengineyo. Na ndio maana Wanasema wanawachuoni wa Kiislamu, wayalhaqu dhalika raf'u sauti bidhikri amama aljanaza, na linaambatana na hilo tuliotaja katika kunyanyua sauti ni kule kunyanyua sauti kadhalika kwa adhkar mbele ya yule maiti, yani kunyanyua maneno mbele ya yule maiti. Fa innahu, hakika si vinginevyo huko kunyanyua maneno ya dhikr bid'a, mambo haya yamezushwa katika dini. Yani mfano jeneza lapelekwa kufanyiwa maziko, yule maiti aenda kuzikwa, watu wamembeba, wananyanyua sauti kwa adhkar, ima wanasema la ilaha illa Allah au wanasema subhanallah. Haya mambo hayakuwepo kipindi cha Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ndio maana zimekuja riwaya kwamba kana ashabu nabii sallallahu alayhi wasallam yakrahun, walikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wanaona jambo halifai, rafaa sauti inda aljanaiz, kunyanyua sauti mbele ya maiti wale ambao wako wanaelekea kuzikwa. Lianna fihi, kwa sababu ndani yake jambo hilo, tashabbuhan bin nasara, ni kuwaiga manasara. Fa innahum, wao manasara, yarfa'una aswatahum bishay'in min anajilihim wa adhkarihim ma'a at-tamtiti wat-talhini wat-tahzin, wao walikuwa wakinyanyua sauti zao. Kwa hiyo sisi Waislamu tumekatazwa kuwaiga wale ambao sio katika sisi, kwa sababu wao wana dini yao na sisi tuna dini yetu. Na wanasema wanachuoni, wa aqbahu min dhalika tashyi'uha, na jambo baya zaidi ni kusindikiza lile jeneza na kumsindikiza yule maiti ukiwa huo msafara umeambatana na al-alati al-musiqiya, na ala za muziki, na ala za muziki. Hili ndio jambo baya zaidi katika misiba ya Kiislamu, wakiwaiga wasiokuwa Waislamu katika hili: ala za muziki, matarumbeta, vinanda, magari. Ni mambo ya ajabu kabisa. Katika miji yetu utaona wasiokuwa Waislamu wakifanya hilo. Lakini sasa katika sheria yetu, wewe Muislamu unatakiwa kujua hilo jambo sisi haliruhusiwi. Sisi tutakiwa kusindikiza maiti wetu tunapokwenda kuwazika kimya kimya, huku unamwombea dua yule maiti peke yako pale, huku unakwenda na huku unakumbuka kile kifo. Na mbaya zaidi, saizi imefika hii baadhi ya mazishi, yule maiti anasindikizwa, zinapigwa mpaka nyimbo za Bongo Flava. Ni maajabu sana yaliyowahi kutokea. Pigwa miziki kabisa ya disco inapigwa kwenda kumsindikiza mtu anakwenda kuzikwa. Ni mambo ya ajabu kabisa, hajawahi kutokea katika historia. Wakati mgumu kama huu, mtu anaelekea kwa Mola wake, anakwenda kulazwa katika nyumba ya kiza, akisubiria kiyama kisimame. Watu wapige miziki juu huku wamekodi na gari wamsindikiza. Sasa sisi Waislamu tuna mafundisho yetu na tunawaelekeza Waislamu mambo haya, manake wasiyafanye, kwa sababu wao wameelekezwa na sheria mambo watakiwa kuyafuata. Kwa hiyo wasijiingize katika mila za watu wengine ambazo haziruhusiwi katika Uislamu. Na sisi katika jamii yetu, hasa jamii ya Afrika Mashariki, madhehebu tunayoyafuata Yani katika madhehebu ya kifiqhi ni madhehebu ya Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala. So mtu akinisikiza anaweza akasema haya mafundisho toka wapi? Mbona tumezoea hivi sisi? Mbona tumezoea sisi kila tukisindikiza maiti wetu tunasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Mbona huyu anatukataza? Sisi dini yetu imetoka katika vitabu na madhehebu inayotumika ni madhehebu ya Imamu Shafi'i katika miji yetu, na katika wanachuoni wakubwa kabisa wa kimadhehebu haya ya Imamu Shafi'i anaitwa Imamu Nawawi rahimahullah, katika kitabu chake maarufu kinaitwa Al-Adhkar anasema, msikilize, anasema wa'lam anna as-sawaba al-mukhtar, tambua jambo la sawa lililochaguliwa, wama kana alayhi salaf, na lile waliokuwa nalo wema wetu sisi wa Kiislam, radhiyallahu an, radhi za Allah ziwe juu yao, ni asukutu, ni kunyamaza, fi hali sairi ma'al janazati, katika hali ya kuwa wanakwenda wakisindikiza ile maiti kwenda kuzika. Asukutu ni kunyamaza, fi hali sairi, katika hali ya kwenda kusindikiza, ma'al janazati, pamoja na yule maiti anapokwenda kuswaliwa na kuzikwa. Fala yurfa'u sautun biqira'atin, hainyanyuliwi sauti kwa kisomo, wala dhikrin, wala adhkari, kusema la ilaha illa Allah, kusema Allahu akbar, wala vyovyote, wala ghairi dhalika, wala nyingine isipokuwa hilo, hairuhusiwi. Na maneno haya yapo katika kitabu cha Al-Adhkar ukurasa namba 203. Imam An-Nawawi katika maimamu wa Shafi'i anasema imamu huyu, wal hikmatu fihi, na hikma. Kwa nini tunatakiwa kunyamaza ikiwa tunasindikiza na msindikizo ile maiti? Anasema hikma yake ni dhahira, imedhihiri. Wa hiya annahu, jambo hilo ni askan, laleta utulivu zaidi, li khatirihi, laleta utulivu zaidi kwa ubongo wa yule msindikizaji, ubongo wa yule msindikizaji, wa ajma'u li fikrihi, na lenye kumleta fikra yake vizuri, kuijumuisha ikawa vizuri, fima yata'allaku bil janaza, katika yale mambo yanayohusiana na huyu maiti aenda kuzikwa. Yani tukienda kimya kimya na watu wamenyamaza, watu watavuta hisia na kuangalia vizuri na kuzidisha kumwombea dua kimya kimya yule maiti, na yeye kukumbuka akhira. Wa huwa almatlubu fi hadha alhal. Imam an-Nawawi anasema na hili ndio lenye kutakikana kabisa katika hali hii. Fahadha huwa alhaq. Imam an-Nawawi kama imamu wa Shafi'i wanasema hii ndiyo haqa. Anasema wala taghtar. Imam an-Nawawi anasema na wala usihadaike, bikathrati man yukhalifu, kwa wengi ambao wanakwenda tofauti na mwenendo huu. Faqad qala Abu Ali Al-Fudail bin Iyad, amesema Al-Fudail bin Iyad radiyallahu anhu, elzam turuq al-huda, lazimiana na njia za uongofu, wala yadhurruka qillatu salikin, na wala hutodhuriwa wewe na wachache katika wale wanaofuata njia ya uongofu. Wa iyyak wat-turuq al-dalal, na ole wako na njia za waliopotea, epukana nazo. Wala taghtar bikathrati alhalikin, na wala usihadaike na wengi walioangamia. Kwa hiyo ndugu katika imani, haya yanayofanywa na wengi utakuta ni mambo ambayo wamejianzishia tu wenyewe na kuyaona kwamba ni bora, lakini si mambo ya kisheria. Utawaona watu wapo wanasindikiza ile jeneza na kumsindikiza ile maiti, au wanasema Allahu Akbar, au wanasema la ilaha illa Allah. Endapo kamuuliza mmoja katika wale, sikufanya hiyo kazi, Kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisindikiza maiti kwenda kuzikwa. Je, alikuwa akifanya hivyo au alikuwa akikaa kimya? Hawezi kujibu. Hawezi kujibu kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa kimya na masahaba katika kusindikiza maiti wao kwenda kuzikwa. Wallahu almusta'an. Na jambo lingine ndugu katika iman, yajibu al-isra'u fi sayri biha, inawajibika kwenda mbio, kwenda kwa haraka pindi ninapobeba ile maiti kwenda kuizika. Inabidi watu waende kwa haraka, sairan duna ramlin, watembee kwa haraka, sio kukimbia mbio au kutrot. Usikimbie mbio, watembee kwa haraka. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, asri'u bil janaza, fanyeni haraka kwenda kumsindikiza huyu maiti anapoenda kuzikwa. Fa in taku salihan, fa in taku salihan, fa in taku saliha, akiwa ni mwema, fa khairun tuqaddimunaha alayhi, basi ni khairi kule ambako mwampeleka huyu maiti yeye, ni khairi kwake yeye. Wa in taku ghaira dhalika, akiwa si mwema, sisi tumemweka katika mabega yetu, fasharru tadaunahu ala riqabikum, ni shari ambayo mmeiweka katika mabega yenu. Kwa akiwa kheri, bora tumpeleke kule na kuelekea, ndio kheri zaidi. Akiwa ni muovu, basi ni shari sisi kuendelea kubakia naye. Na ndio tunakuja kwamba ubaya wa kumchelewesha maiti kuzikwa, acheleweshwe sijui mpaka fulani aje, sijui mpaka nani. Maiti amefariki, madamu Waislamu wapo, hakuna haja ya kumsubiri yoyote, awe baba yake awe ni ndugu zake, atakiwa kuwaishwa. Hii ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana ndugu katika imani, hakuna jambo bora kabisa kwa maiti wetu sisi kuwafanyia ihsan kama vile ambavyo wakifariki alfajiri, adhuhuri wao wameshazikwa. Akifariki adhuhuri, la asiri wao wameshazikwa, au saa 8. Asicheleweshwe. Kucheleweshwa huwa kunaambatana na mambo mengi ndugu. Tusiwacheleweshe maiti wetu. Tukumbuke Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia maiti anaudhika kama vile ambavyo anaudhika mwanadamu. Kwa kucheleweshwa kuzikwa maiti hawa, utaona watu wanawapeleka katika mafriji maiti wao, aenda kupigwa na baridi ile ya kugandisha barafu. Sasa tukichukulia hadithi hii kwamba maiti anaudhika kama vile anaudhika mwanadamu, kajaribu kukaa wewe uliye hai kwenye hiyo friji uone kama utaweza. Taibu, wengine hawampeleki kwenye mafriji, wanamweka jumbani, wanasubiria ndugu waje ndio wazikwe. Haya, tizama pale nyumbani, mara utaanza kuona maiti ya vimba tumbo, harufu inaanza kutoka, ni udhia kwenda mbele kwa maiti kadhalika na kwa wale waliohudhuria. Kwa ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema asri'u bil janaza, fanyeni haraka kwenda kuzika. Kama ni kheri nyinyi mwamchelewesha, kwa nini mmemweka huku wakati yeye ameandikiwa pepo? Mpelekeni huko aipate pepo yake. Na kama ni mtu wa shari, basi ni shari nyinyi mwakaa nayo katika majumba yenu na katika migongo yenu. Kwa watu wafanye haraka kuwapeleka maiti katika nyumba zao za kusubiria kiyama kisimame. Na jambo hili ni la lazima, watu kufanya haraka na kukimbiza. Na pindi mnaposindikiza ili jeneza kwenda kuzikwa, yajuzu almashyu amamaha wa khalfaha, inajuzu kwa wale watembea kwa miguu kutembea mbele ya lile jeneza na yule maiti au nyuma yake, wa yaminiha wa yasariha, akatembea kuliani mwake Na kushotoni mwake. Ala an yakuna qariban minha, lakini azingatie msindikizaji awe karibu na ule mwili unaoenda kuzikwa. Illa rakib, isipokuwa yule aliyepanda kipando. Fayasiru khalfaha, huyu anatakiwa awe nyuma ya ile maiti. Maiti iko mbele, yeye yuko nyuma. Maiti iko mbele, yeye yuko nyuma. Kwa hiyo arrakibu yasiru khalfa aljanaza, mpanda kipando atakiwa kuwa nyuma ya ile maiti. Walmashi haithu shaa minha, Mtume anasema, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule mtembea kwa miguu kokote atakapotaka katika upande wa ile maiti. Khalfaha wa amamaha wa yaminiha wa yasariha qariban minha, awe nyuma ile maiti au mbele ya maiti au kuliani mwa maiti au kushotoni mwa maiti, madam yupo karibu na ile maiti. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, watiflu yusalla alayhi, na mtoto anaswaliwa akifariki, awe amefariki kabla ya kutoka akiwa hai, amefariki tumboni mathalan baada ya kupuliziwa roho, au mtoto yoyote aliyefariki chini ya baleghe anaswaliwa. Wayud'a liwalidayhi bilmaghfira warahma, lakini kumwombea sasa, umwombee huyu mtoto kwa sababu mtoto akifariki anakuwa ni katika watu wa peponi biidhnillah. Basi wewe dua unaoombea wazazi wake kwa msamaha na rehma. Na yote haya tunayosema, wa kullu min almashi amamaha wa khalfaha, na yote ya kutembea nyuma ya ile maiti na mbele yake, mbele ya maiti na nyuma yake, thabata an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi'lan, yamethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kimatendo. Kama qala Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam wa Aba Bakrin wa Umara kanu, na Abu Bakr na Umar, Abu Bakar na Umar, wote hawa ni masahaba wake, vipenzi wake wawili, mawaziri wake na viongozi wa Waislamu baada ya Mtume. Kanu yamshuna amama aljanazati wa khalfaha, walikuwa wakitembea nyuma ile maiti na mbele, wakiwa wanatembea. Ama yule mpanda kipando anatakiwa awe nyuma, walakini al-afdal, lakini iliyo bora hata kama inajuzu, almashyu khalfaha, ni kutembea nyuma ile maiti, hata kama mbele kutembea inajuzu. Na hii ni tahqiqa wa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wattabi'u aljanaiz, nafuateni, yani maiti natangulia, zile maiti zenu mtakozika. Kwa hiyo bora ni kwa nyuma, na linatiwa nguvu kadhalika jambo hili kauli ya Ali radhiyallahu ta'ala anhu, anasema almashyu khalfaha afdal, kutembea nyuma ile maiti ni bora, min almashi amamaha, kuliko kutembea mbele. Kafadhli salati arrajuli fi jama'atin ala salatihi fadhan, kama vile fadhila za mtu kusali jamaa, anapata daraja mathalan 27 kwa malipo, kuliko mtu kuswali fadhan akiwa peke yake anapewa daraja moja. Ndio kutembea mbele na kutembea nyuma. Kutembea nyuma manake daraja zake ni kubwa za malipo nyuma ya jeneza, na kutembea mbele unalipwa mara chache. Kwa hiyo wayajuzu arrukub, na inafaa kupanda kipando bishart, kwa sharti an yasira waraaha, ni yule mpanda kipando akatembea nyuma ya ile maiti. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, katika kauli ya Mtume iliyotangulia tunasema arrakibu yasiru khalfa aljanaza, mpanda kipando anatembea nyuma ile maiti. Kwa hiyo hapa tunajifunza kwamba yale mambo ambayo yanafanywa na baadhi ya watu, kwamba watu akishaswalia maiti pale, yeye awasha pikipiki yake au gari lake anakimbilia makaburini, awai nafasi za mbele mbele. Mambo haya hayafai, mambo haya hayafai. Kwa wale wapanda vipando, basi kipando chako chatakiwa kuwa nyuma ya lile jeneza. Jeneza kwa Kiarabu maana yake ni maiti.
Imekuja jeneza ni maiti, na kadhalika imekuja kwamba jeneza kwa maana ya Kiarabu ni wale wasindikizaji. Naam, lakini jambo lililo bora kabisa huko mkiwa mnasindikiza ile maiti kwenda kuzikwa, jambo bora kabisa ni kutembea, kama inawezekana kutembea na umbali si mrefu. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumbukeni alivyokuwa katika mji wa Madina, makaburi yalikuwa pembezoni kabisa na karibu ya makazi yao. Alikuwa akiletewa kipando apande, anakataa saa ya kwenda, lakini saa ya kurudi alikuwa akipanda. Kwa kama makaburi yakiwa karibu na watu wakaamua kwenda, basi ni bora zaidi watu wakamsindikiza maiti wao kwa miguu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa alisema, innal malaikata kanat tamshi, kwa nini umekataa kipando saa ya kwenda? Mtume akasema, hakika niliona malaika wanatembea, falam akun liarkab wa hum yamshun, mimi sikutaka niwe mwenye kupanda kipando wakati malaika wanatembea. Falamma dhahabu, pindi walipoondoka, ni baada ya mazishi kumalizika, rakibtu, nikapanda kipando. Kwa kuna hadithi kama hizi zimethibiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa sababu kwa nini alipendelea kutembea wakati wa kumsindikiza ndugu yao Muislamu anapoenda kuzikwa. Ndio maana wakasema wanachuoni, wa amma rukub ba'da al-insiraf anha fajaiz, kupanda kipando baada ya kumaliza na maziko, jambo hili linafaa, halina shida. Ama sasa kubeba majeneza katika magari maalum, magari ambayo hayawapi fursa watu kubeba ile jeneza katika mabega yao au kulizunguka kuliani na kushotoni, hili jambo halipo katika sheria ya Kiislamu. Kuna magari maalum yamewekwa na ni biashara watu wanafanya, gari maalum za kubebea maiti. Haya mambo hayapo katika sheria ya Kiislamu. Yale magari meusi yale, jeneza sijui linakaa huku nyuma, haya mambo katika sheria ya Kiislamu hayapo. Mambo katika sheria ya Kiislamu yaliyopo ni watu kumbeba ndugu yao mabegani kwa miguu, kumpeleka kule na kustahiki kuzikwa. Ikiwa ni mbali sasa ndo watapanda magari ambayo yatawaruhusu watu kubeba kadhalika. Yatawaruhusu watu kubeba kadhalika. Kwa haya magari ambayo ni maalum kwa kubebea maiti, haya mambo hayapo katika sheria yetu ya Kiislamu. Na tuwe wazi na tuwe wa kweli kwamba kila mmoja na sheria yake na kila mmoja na mafundisho ya dini yake. Sasa dini ya Kiislamu hairuhusu mambo hayo, kwa sababu kumbeba yule maiti na watu kumuona karibu na watu kumzunguka, ili jambo ndio sheria, ndio natakiwa liwe, ili watu wakumbuke akhera. Sasa mmemfungia kwenye magari, haonekani na yoyote, yale mawaidha yatapatikana vipi? Yale mawaidha yatapatikana vipi? Kwa hiyo ndugu katika iman, jambo la mwisho kabisa ambalo nitalizungumzia kwa leo ni kusimama pindi unapoona jeneza la pita au maiti ya pita, awe ni maiti wa Kiislamu au maiti asiyekuwa wa Kiislamu. Jambo hili lilikuwepo mwanzo, lakini baadaye lilifutwa na sheria. Baadaye lilifutwa na sheria. Pindi utakapoona jeneza manake linapita. Mwanzoni Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisimama mpaka linapopita ndio anakaa. Kwa hiyo jambo hili lilifutwa na hadithi kadhalika zote zipo. Na wayustahabbu liman hamalaha an yatawaddaa, na inapendeza kwa yule alimbeba yule maiti, an yatawaddaa, akachukua udhu baada ya kumaliza kumbeba. Likaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ghassala mayitan, atakayeosha maiti, falyaghtasil, basi akoge josho la kuosha maiti.
Na yeye akoge, yani aende akoge baada ya kumaliza kumkosha maiti. Waman hamala, na yule atakaye, waman hamala huwa atakaye mbeba yule maiti, faliyatawadda, basi achukue udhu, basi achukue udhu. Kwa ndugu katika iman, tunawahamasisha ndugu zetu kushiriki katika mazishi ya ndugu zao wa Kiislamu na kuhusika kwa namna moja au nyingine kumsindikiza yule maiti, na kuhakikisha wanahusika kwa namna moja au nyingine kumbeba yule maiti, ili wapate fadhila na ili wapate ujira ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala kawaandalia. Na swala la kuchelewesha kuzika ili jambo latakiwa likemewe katika jamii za Kiislamu. Naona siku hadi siku linazidi kuchukua kasi. Swala la kucheleweshwa maiti wa Kiislamu kuzikwa latakiwa kukemewa. Maiti wa Kiislamu atakiwa kuzikwa haraka. Wale ndugu zake ambao watakuwa wamechelewa wataruhusiwa kwenda kumswalia swala ya jeneza huko atakapokuwa amezikwa, kama tutakavyokuja kuzungumza. Kwa watu wampeleke haraka huyu ndugu katika makazi yake ya makazi yake ya kuelekea siku ya mwisho, siku ya Kiyama. Kwa hiyo huko makaburini yanapozikwa, hairuhusiwi sisi Waislamu kusema hile ni nyumba yake ya milele, haturuhusiwi. Kwa sababu kaburi, na kama ilivyoitwa katika sheria, ni albarzakh, kizuizi. Yani anawekwa maiti pale, amezuiliwa na amewekwa pale, anasubiria, yuko baina ya dunia na baina ya al-akhirah. Kwa pale yupo amezuiliwa na atakuja kutolewa siku ya Kiyama itakapofika. Kwa hiyo sio nyumba ya milele, kaburi si nyumba ya milele, hatokaa milele kaburini. Atafufuliwa huyu maiti, atafufuliwa na kwenda kuhesabiwa. Kwa ule msemo ambao umeenea katika midomo ya watu kwamba huyu mtu akalazwe katika nyumba yake ya milele, tunataka tuwaambie ndugu wasikilizaji, kaburi si nyumba ya milele. Na hii ni katika dini zote ambazo watu wanaziitakidi, dini maarufu inamaanisha watu wanaamini kuna siku ya Kiyama, siku ya mwisho, siku ambayo watalipwa watu wema watalipwa matendo yao na waovu watalipwa kwa uovu wao. Baada ya hapo kuna watu wataingia peponi na kuna watu wataingia motoni. Sasa tukisema kaburi ni nyumba ya milele, maanake pepo na moto tunaviweka wapi? Malipo yanakuwa vipi? Siku ya Kiyama kupigwa baragumu au parapanda na mengineyo vinakuwa vipi? Kwa hiyo msemo wa kusema kaburi ni nyumba ya milele ni msemo ambao haufai, unakinzana na mafundisho yaliyokuja katika sheria kwamba baada ya kaburi kuna kufufuliwa na baada ya hapo kuna kuhesabiwa. Wale wema wataenda peponi na waovu wataelekea katika moto wa Jahannam. Allah tuepushe na hayo. Kwa ndugu katika imani, maiti wa Kiislamu akivikwa sanda vizuri, watu wanatakiwa waone ili tukio, asifichwe fichwe. Amevikwa sanda vizuri, sanda yake alhamdulillah, kastiriwa uchi wake, neema. Basi awekwe katika mazingira ya uwazi, watu waone na wapate mawaidha na kukumbuka. Watu waone wanakoelekea kwa Mola wao, waweze kurudi kuswali sala tano, waweze kurudi na kuacha ushirikina, waweze kurudi na kumtii Mola wao. Ndio lengo la mambo haya kufanyika hadharani Na kufanyika watu wayaone. Kwa hiyo haturuhusiwi sisi kufanya kwa uficho uficho mambo haya. Tukifanya kwa uficho uficho, ile message na ule ujumbe hautofika. Ule ujumbe hautofika. Kwa hiyo kwa leo biidhnillahi taala tuishie hapa, na tutakapokutana safari nyingine tena katika mawaidha ya Kiislamu tutakuja kuzungumzia sala ya maiti, sababu kabla ya kumzika inabidi aswaliwe. Kabla ya kumzika inabidi aswaliwe. Sasa ni juu yako wewe Muislamu unayekimbia kuswali, hauswali, unasubiri kuswaliwa. Sala huwezi kuikimbia. Kwa hiyo darasa ijayo tutakuja kugundua kwamba wale wanaokimbia swala wanajiwekea kwa mazingira magumu kabisa huko waendako kuswali swala tano. Anaokimbia msikiti akifariki ndio anakuja kuingizwa msikitini. Yeye akiwa hai anaokimbia msikiti. Ni mambo ya maajabu kabisa. Ni mambo ya maajabu Muislamu akimbia msikiti wakati anajua safari yake mwishoni itaishia msikitini. Ataingizwa akiwa hajiwezi. Allahu Akbar. Na tutakuja kuona, je, mtu ambaye haswali inafaa kuswaliwa? Tutakuja kuona katika darsa inayokuja. Yeye katika maisha yake hajawahi kuswali. Je, inafaa sisi kumswalia? Waislamu inafaa kumswalia? Tutakuja kuona katika mawaidha yanayokuja. Wa hadha wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathiran. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.